Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepima afya, kila kitu kiko sawa. Ya.
Na maandalizi yakoje kuelekea pambano?
Pia vile vile napenda kumshukuru Mungu kwa sababu maandalizi mpaka sasa hivi yako vizuri. Nimejiandaa vizuri chini ya kocha Kwame Nkrumah kwa niaba ya kuwapa furaha Tanzania. Nimejipanga vizuri kumpokea Philippines, tutaenda kumpiga vizuri tu Mwanza.
Kuelekea pambano hili, ratiba yako ya mazoezi ikoje?
Ya, mazoezi yako vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi nishafanya mazoezi magumu sana. Hatua iliyofikia ni hatua ya mwisho ambayo nafanya mazoezi mepesi sasa hivi. Naruka kamba, cheza tekniki, mambo ya kupiga piga ma punching bag sasa hivi yashaisha, sparring kali zote zishaisha. Yaani sasa hivi naweka mwili sehemu yake ili kuweza kwenda kufanya kazi ambayo iliyobakia.
Mabondia kutoka Filipino si mabondia wa kubeza, na nimetazama mapambano yake ni bondia mzuri. Kwa namna ambavyo wewe umemsoma, bondia wa aina gani?
Yule anacheza Southpaw. Wa Philippines mimi nimekutana nao mara kibao sana na nishawaadhibu sana. Kwa hiyo wa Philippines ukiwaona tu kwa haraka haraka unaona walaini, lakini ni mabondia wagumu, wagumu sana. Lakini kwa mpinzani wangu jinsi nilivyomwandalia na imani kabisa naenda kumpiga knockout Mwanza.
Na katika pambano la mwisho pale Mwanza, Mtanzania mwenzetu alipoteza Twaha Kiduku.
Yeah.
Kwa namna gani unaenda kufuta machungu wa Tanzania pale pale Mwanza?
Nawaahidi sana Watanzania pamoja na wana Mwanza, safari hii nakuja kufuta machungu ya wana Mwanza na wana Tanzania wote, kwa sababu bondia nimemwangalia uchezaji wake, udhaifu wake, na sitaenda kumpiga kutokana na udhaifu wake. Ya, kwa hiyo na imani kubwa sana Watanzania tu tunawaomba watunge mkono, wajitokeze kwa wingi ili tuende kufanya vizuri.
Na mabondia wangapi wagumu ambao umekutana nao na ukatoboa?
Ni mabondia wengi sana, nimekutana na mabondia wengi, yani bara Asia ndo wengi sana nimekutana nao. Nimepiga Indonesia, nimepiga Thailand, Philippines yuko namaliza nao, wananinyima ushindi. Yani mara nyingi nakuwaga, unajua bondia mchezo kwao hiyo ipo, nchi yoyote ipo. Bondia sometimes wanafosiwa tu, bwana mfosi umalize, akimaliza anapewa. Ya, hivyo vitu vipo.
Aina ya uchezaji wao hao mabondia wa Filipino wanacheza kwa mtindo upi?
Ya, wa Philippines mara nyingi wengi sana nawafuatilia. Kwanza wana speed. Wana speed alafu wana nguvu. Sawa. Kwa hiyo mimi nilichokifanya kutokana na uchezaji wake, nimekaa na kocha tukawa tunamwangalia madhaifu yake na uchezaji wake. Kwa hiyo sisi tuna train kutokana na yeye anavyocheza. Kwa hiyo sisi tumetrain kumdhibiti yeye.
Kocha anakuambia nini kuelekea pambano hili?
Kocha mpaka sasa hivi kwanza ana imani kubwa sana. Na sio haya tu, atakuja mengine makubwa kwa sababu kaniwaidhirishia kama mimi Tanzania nambari 1 na nitabaki kuwa namba 1.
Kwa nini unataka kuwadhihirishia Watanzania?
Ya, mara nyingi nilikuwa sipati nafasi yani. Mimi mara nyingi nilikuwa nacheza uaibuni tu. Mimi leo hii ukiniambia Fadhili Majiha ni wachache wanaomjua, wakati mimi nacheza fight wanakuja ITV wanachukua vipande wanaonyesha tamasha la michezo. Lakini leo hii tangia Azam imeingia tumepata fight kama mbili. Mimi nimecheza mechi za Azam kama mbili. Nimecheza na yule Mgana yule Manyo na nikacheza na Jamali Kunoga.
Mbili tu fight za live.
Mbili tu. Hizo ndo za live ambazo mimi nilicheza.
Lakini kuna kiu.
Na kiu kubwa sana kwa sababu Watanzania walikuwa wanasikia tu. Na wale ambao walikuwa wananifuatilia ndo wanajua kama kuna mtu ambaye anaitwa Fadhili Majiha ni hatari sana. Kwa safari hii nimepewa fursa na nitaitumia fursa yangu vizuri.
Shukrani sana.
Asante.